Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya donasi za mashini za chocolate. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo mahitaji niko na mayai 6, Blue Band au siagi kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, unga wa ngano ama unaweza pia ukatumia self raising vikombe 2, maziwa robo, vanila kiasi na baking powder vijiko 2 vidogo, yani vijiko vya chai. Kwa hiyo kwenye bakuli nimeweka sukari, nitaweka na Blue Band. Kisha nitapiga mpaka ilainike vizuri. Na baada hapo nitaanza kuweka mayai kidogo kidogo, niendelee kupiga. Nitaweka mayai mpaka yote yaishe. Alafu nitaendelea kupiga vizuri. Na baada hapo nitaweka unga kidogo kidogo huku nikiendelea kupiga. Kisha nitaweka baking powder, ila baking powder unaweza ukachanganya kwenye unga. Ukaichanganya vizuri kwenye unga, alafu ndo ukaanza kuweka unga kidogo kidogo. Alafu nitachanganya vizuri kisha niweke vanilla.
Kwa hiyo nitaweka vanilla ama pia unaweza ukaweka flavor nyingine yoyote utakayopenda we mwenyewe. Nitaweka vanilla nichanganye vizuri. Nitamalizia fungu la mwisho la unga, alafu nichanganye vizuri. Na baada hapo nitaweka maziwa robo kikombe. Na sasa nitaanza kuzipika donasi zangu. Kwa hiyo nitaweka ule mchanganyiko kwenye mfuko kama hivyo ili iwe rahisi kuweka kwenye mashini. Alafu nitaweka kama hivyo, na hakikisha huweki unga kidogo, huweki huo mchanganyiko kidogo kwenye mashini ili donasi zako zisiwe nyembamba sana. Kisha nitafunika nizipike mpaka zishike rangi nzuri. Alafu utazitoa kwenye mashini. Na pia ukipendelea unaweza ukaweka chocolate kama hivi. Kwa hiyo mimi leo naweka chocolate kwa sababu ni donasi za chocolate kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo nitaweka kwenye chocolate ambayo kwamba nimeiyeyusha. Unaweza ukaweka kwa juu kama hivyo ama ukaweka kwa upande kama hivyo. Na baada hapo donasi zetu ziko tayari. Unaweza ukaandaa kwa chai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na pia msisahau kubonyeza link ambayo kwamba nitawekea kwenye description box ambayo itawapeleka kwenye website yangu. Asanteni sana na kwaherini.